Naam, waligani mfuatiliaji tu wa Fetty Media, ni siku nyingine tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kem kem kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, unakwenda kuzipata hapa kwenye channel yako hii hapa ya Fetty Media. Kuna mengi makubwa ambayo tumekuandalia, lakini wacha nikukumbushe kusubscribe na kutani on notification kama bado hujasubscribe na kutani on notification. Kama nakumbuka last year tulikuwa tumekupromise kwamba tuna mengi makubwa katika mwaka huu ambao tuko sasa. So vitu bado viko vingi, usituchoke mapema. Kuna mengi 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 ambayo tumekuandalieni. So cha msingi ni kuendelea kuwa sambamba na sisi, kuendelea kuvinyaka vitu hivyo ambavyo tumekuandalia wewe mdau wetu wa Fetty Media. Mengi makubwa yapo, cha msingi ni wewe kuendelea kuwa na sisi bila kutuchoka. Tuna habari za michezo, burudani, mikasa, lakini vile vile entertainment news unazikuta hapa hapa Fetty Media. Waalike wenzako wawili watatu, wanne sita, ili mradi tupate kuwa a group of people ambao tunaendelea kupata habari moto moto zenye uhakika wake, zenye kuburudisha, zenye kufunza kupitia chaneli yako hii hapa ya Fetty Media. Na leo nimekuja na big news kutoka kwa msanii wetu kutoka hapa nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize. Kumbuke kwa siku ya jana midnight ilipofika tu saa 6 pale pub Karankantang, ilikuwa ni siku yake ya birthday. Nazungumzia kwamba tarehe ya leo hii hapa ambayo ni tarehe 10 na ngapi vile?
Tano.
15 ya mwezi wa tatu ni birthday ya ndugu yetu huyu Harmonize, the CEO of Konde Gang. So ni kongole kwake kwa kutimiza miaka hiyo 30, lakini vile vile kwa siku ya jana alikuwa ameachia teaser ya video yake ya Outside, lakini ipata kutoka kwa siku ya leo, mida ya saa 3 hivi za asubuhi. Mengi yamesemwa, mengi yameongeleka kutokana na dini ambayo yuko nayo na nini. Umeona, so kuna watu kwanza kumwatia kwamba kwa nini atoe video kipindi cha msimu wa Ramadhani, alafu video yenyewe ni ya Bongo Flava. Kuna mengi makubwa yameongeleka, lakini wacha tuendelee kukudadavulia kiundani zaidi kuhusiana na hayo ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Niko na mwenzangu Justin, tutakwenda kukuletea habari kiundani iliyoshiba kabisa. Bado ndugu yangu vipi?
Ah, poa poa, vipi?
Safi safi. Mishe vipi?
Kama Mungu anasaidia, kama hivyo tunaishi, tunakomaa. Yeah.
Kwanza unazungumziaje miaka 30 ya Harmonize akiwa ametimiza na yuko katika mafanikio makubwa sana?
Naweza nikasema ni kijana ambaye amefanikiwa, akiwa kijana mdogo amepata mafanikio makubwa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana. Yeah, ni jambo la kupendeza. Kwa hiyo kufikia miaka 40 na uko katika mafanikio makubwa mengi sana. Yeah.
Unadhani ni mziki ambao ndo umezidi kumfanya yeye kupata umaarufu mkubwa sana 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 sana, au pengine na kuna baadhi ya vitu sisi hatuvijui ndo vimemfanya azidi kuwa umaarufu? Of course mziki ndo unamsaidia, lakini nahisi kuna baadhi ya vitu vingine anavifanya nje ya muziki kwa ajili ya kumuingizia kipato kama kijana.
Ni mziki pia na kujiongeza. Unajua kuna wengi sana wanafanya mziki lakini hajiongezi. Harmonize ni mtu ambaye anajiongeza sana. Yeah, kipindi ipo tangia yupo WCB, yani yupo katika lebo lakini alikuwa anajiongeza, ana zile ambazo anazipata anazikusanya, kwa hiyo anapiga collab binafsi. Unajua katika lebo anakuambia nyimbo mbili kwa mwaka, lakini yeye anajiongeza kupitia fedha yake na anazidi anapiga collab na wasanii kwa Nigeria kina nani, kina Burna Boy, ndio maana kuna saizi wanakuwa washikaji zake, kwa hiyo hata alipotoka Konde Gang hajasumbuka sana. Yeah.
Kuna yale ambayo yanazungumzika sana baada ya yeye kuachia video ya Outside kwamba watu wamemwattack Sainiga.
Side nigga. Yeah.
Oh, sio Outside.
Yeah, Side nigga.
Oh, basi nahisi
Ni nyimbo mbili tofauti ila zote zake.
Sainiga. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo imebeba maudhui fulani mazuri sana, nyimbo nzuri imetulia, lakini kuna watu ambao wamemdiss kwamba anatoaje video tena ikiwa ni siku yake ana celebrate miaka 30 ya umri wake yeye, kwa nini asingetoa nyimbo ya kumshukuru Allah na kuangalia wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa unazungumzia sana kama hili kwa msanii kama huyu.
Yani sijui nimzungumzieje, lakini sio vizuri kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani. Lakini siwezi jua labda yeye mwenyewe ajiwekea kwamba hii ngoma yangu. Unajua kuna nyimbo mtu unaiposti mapema inakuwa Yani wamekuandikiaje, yani baada ya siku kadhaa zinaachia. Programu nyingi sana zipo sasa hizi. Hata kama kuna maboom play manini, yani unaanza kuposti mwezi mmoja kabla. Kwa unakuta yeye alikuwa hajui yeye kwa huu mwezi labda Ramadhani ndio itafikia hapa au sio?
Baadaye.
Kwa hiyo ndio hivyo ikawa kipengele kama hicho. Kwa hiyo unaweza ukamlaumu kwamba ameachia, kumbe aisha iseti tangia huko. Yeah.
So nadhani kwamba pengine ni mistake ambayo pengine alikuwa hajui, ni bahati mbaya tu imetokea.
Yeah, huenda ni mistake tu, alikuwa hajui kwamba mfungo utamfikia kabla hajaachia ngoma. Yeah.
Au pengine nadhani zile trick kwamba okay, that time nitakuwa na hakuna mtu ambaye nitafanya naye competition, kwamba itakuwa ni sehemu ambayo iko cool, nitapata kuwafikia watu zaidi na watakuwa wamenisikia sambamba.
Lakini mimi na imani tu ni ujumbe tu. Mtu unaweza kaachia nyimbo lakini sio mbaya. Kwa sababu hata nyimbo ya Bongo Flava zingine zinabeba ujumbe. Sawa, japokuwa watu tu washai claim Bongo Flava, Bongo Flava tu. Wanachukulia kila Bongo Flava ni mbaya yani. Yeah.
Ushauri wako sasa kwa watu ambao wanakuwa wanazungumza maneno kama hayo kwa msanii kama ambaye anajipambania, na ukiangalia ni msanii ambaye sio selfish, ana watu ambao wamewaajiri wanafanya muziki kupitia yeye.
Ushauri wangu mimi ni kuambia tu wasikize muziki mzuri, wa enjoy. Unajua kuna watu wanafanya muziki mkali kama Harmonize. Na ndio maana siku zinavyozidi kwenda nazidi kuwa kwanza ni mwandishi, anajua kuandika, jamaa anajua kutembea na beat, yani fresh kabisa. Yeah.
Lakini na hili swala la ex wake kumzungumzia kwa uzuri kabisa, Bibi Jacqueline Wolper alimsifu kwamba ni mtu ambaye anapenda sana lakini pia ana wivu sana. Wewe umeichukuliaje kauli hii ya Wolper ya kumsifia Harmonize kwamba ni mtu ambaye anapenda sana lakini vile ana wivu kuliko hata mume wake ambaye ni mpole sana?
Kwa sababu washaishi wanajuana. Kwa hiyo sasa ningewazungumzia sana. Yeah, wanajuana.
Na unazungumziaje kauli ya kumwambia kwamba mbele ya media kumzungumzia kwamba mume wake ni mtu fulani mpole sana ila sifa zinaenda kwa ex? Nadhani alikuwa sahihi.
Yupo sahihi kwa sababu ameongea kitu ambacho kipo. Au sio? Kwa haina haja. Ndio baya yani wabongo ukishaambia ukweli wao yani wanaanza kuweka sijui nini, yani kama ugomvi fulani wanaunganisha vipande. Elewa aliulizwa swali gani mpaka amejibu hivyo. Wanafuatia kwanza swali aliloulizwa. Mtu hawezi tu akaongea tu hivyo. Pengine labda ameulizwa masuala ya nyuma huko. Kwa hiyo ndio maana ameongea vipi nyuma na saizi tofauti yake nini? Kaulizwa hivyo ya. Kwa hiyo ndio maana amejibu hivyo. Mtu anajibu kutokana na yeah.
Maswali ya nyuma. Okay. Mimi nikushukuru sana kwa ambayo ulikuwa umechukua time yako toka tulipokuwa tunaanza mpaka hapa tulipofikia. Hope umepata mengi kutoka kwetu na hautojutia kutuchagua Fetty Media kuwa ni media ambayo inakuhabarisha kwa kila kitu ambacho kinaendelea hapa ulimwenguni.